Vanny Boy, inakuwaje kwanza?
Kama kawa baba.
Leo tumekuja kwenye 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz na naamini pengine umepata time ya kushinda naye. Kwa unavyomuonaona labda kidogo anapenda nini?
Yule bana atakuwa msanii ninavyohisi. Jana kila kitu kama cha babake, nahisi atakuwa artist. Bibi yake mwenyewe anasema akiingia studio kama akianalia na nyamaza, so nahisi atakuwa msanii. Yeah.
Vitu gani ambavyo Diamond na familia yake vinakuinspire wewe binafsi?
Ile cooperation, ushirikiano pia. Unaona ndugu zao wote wanashirikiana, wanapendana, so sasa tumeshakuwa familia pia na sisi, so ishakuwa familia moja, kila kitu tunashirikiana. Yaani ushirikiano kiukubwa, upendo. Yeah. So ni kitu ambacho pia cha kujifunza pia kwa watu wengine. Unajua watu wote kuja hawa sio tu wanakuja hivi hivi, wanakuja kwa sababu ya upendo, ushikamano na kuelewana. Yeah. Yeah.
Hii love ambayo kama unavyozungumzia familia na nini, ina tafsiri gani labda kwenye kichwa chako? Love ambayo mnaonyesha hapa, mnaona wote mmekusanyika WCB, lakini sio tu mashabiki na mpaka wasanii vile vile.
Yeah. Kama nilivyosema ni kwamba hichi ni kitu kizuri na ni mfano mzuri kwa watu wengine pia wa kuiga. Nielewa sijui. Yeah. Kushirikiana, umoja ndo nguzo ya mafanikio, yeah.
Rayvanny, umekuwa unatoa nyimbo back to back kipindi cha hivi karibuni. Utakuja kuniambia kwa nini, lakini nakumbuka miongoni mwa sababu ambayo Diamond aliongea siku anafanya interview, akasema unarekodi nyimbo nyingi sana alafu huwa huzitoi. Kwanza ni kwa nini, utanieleza kuhusiana na hiyo, lakini la pili ni kweli kama unaamua kuzitoa kwa sababu zipo nyingi store?
Sio kwa sababu ziko nyingi, ni kwa sababu pia nahitaji kusambaza mziki wangu. Nimekuwa nasikilizwa sehemu nyingi tofauti tofauti duniani. So napotoa kazi nyingi maana yake nawapa nafasi ya wao kupiki ngoma tofauti tofauti, kwa sababu sio ngoma zote zinaweza zikahiti sehemu zote. Kuna ngoma inaweza ikahiti Tanzania isihiti Kenya, kuna ngoma inaweza ikahiti Marekani isihiti Dubai, kuna ngoma ambayo inaweza yani I mean ngoma zinaitiki sehemu tofauti tofauti. So the more unatoa kazi nyingi tofauti tofauti, ndio the more unakuwa na mashabiki tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu atakuwa anapenda ngoma yake. Kuna mwingine anapenda slow, kuna mwingine anapenda gimme that, kuna mwingine anapenda tetema, kuna mwingine anapenda chuchumaa, kuna mwingine so hivyo. Na mimi na record kila siku, so stock inakuwa kubwa, afu nakuwa store ngoma zinakuwa zinazeeka. So sasa hivi this time around nataka kutoa ngoma, yeah, kwa ajili ya mashabiki zangu, yeah.
Wimbo wako wa Pepeta na ambao umefanya na Nora Fatehi uliweza kuweka record ya kupata views nyingi sana ndani ya muda mchache. Kwanza hongera sana kwa hilo, lakini ningependa kufahamu mtu kama Nora Fatehi ambaye tunafahamu kwa mwanamuziki, yule anacheza na nini, yani mambo haya ya muziki pengine kuimba kabisa haikuwa serious kivyo. Ulimpataje na ilikuwaje?
Nora ni mwanamuziki na ni movie star pia, na ni star mkubwa pia kwao. So nilimcheki tu DM, nikamtumia ngoma. Baada ya kuisikia akaipenda, akaniconnect na meneja wake. Meneja wake mwenyewe anaongea Kifaransa. Kwa nikaenda naingia Google na translate, naongea naye hivyo hivyo na hivyo hivyo. Lakini kwa sababu kazi alikuwa shaipenda, akawa there is no any way anaweza akabadilisha. So kilichotokea akaenda kwa producer wake pia, tukaongeza baadhi ya vitu wakishirikiana na S2 Keys. Producer wake yuko Morocco, yeye yuko India, so ikabidi asafiri kutoka India kwenda Morocco. Lakini pia ni mtu ambaye hawezi kuimba mwenyewe mpaka apate ma songwriters. Tukapata ma songwriters kutoka LA. Yeah, kuna LA, New York pia wakamsaidiana, wakamwandikia, akamaliza verse yake. It take time sana mpaka kumalizika, kama miezi minne mitano. So baada ya kufanya hapo tukaanza plan za video. Ilikuwa tushuti Morocco, lakini Morocco tulichelewa kupata ile permit kwa sababu hatushuti kuibia ibia sio kwenye no, tukishuti maana yake ni kama mtaa unafungwa hivi unajua. Alafu watu wengi ambao wanasafiri karibia watu wa 300. Wakawa timu ya watu 300 ilikuwa inatakiwa isafiri kutoka India kwenda Morocco. Na kwenda Morocco wao wanaenda na visa. Kwa tukaangalia nchi ambayo itakuwa kidogo tunaweza tukafanya, tukaona Thailand tunaweza kufanya. Na wengi wa India wanaenda kule bila visa. Kwa tukaorganize Thailand, tukaenda kushoot Bangkok. Tumeshoot na director kutoka Morocco. Yeah, tukaenda tukashoot video ikamalizika na ngoma ikatoka. Nashukuru kwamba kwa sababu tulifanya wote kwa love. Mimi nikasema kitu kimoja kwamba okay, Nora, sitaki kuweka kwenye channel yangu kwa sababu nataka watu wako wa relate na wimbo. Nikiweka huku kidogo inaweza kuwapa ugumu watu wako kuwafikia. Lakini since ukiweka kwako itakuwa ina urahisi wa wako kuwafikia. So tukakubaliana baadhi ya percentages ambazo wenyewe sisi tunajua, na nikampa wimbo nikamwambia okay, wewe wimbo weke wewe. Jina lako mwanzo weka la kwako wewe, kwa sababu nilikuwa na focus. Na kweli imesaidia. Nafikiri mwakani tutakuwa na tour India, kuna na show, kuna festivals tunafanya. Friends pia nafanya na Nora pia. So imekuwa ni nzuri sana na imeleta mafanikio makubwa sana. Pia wasanii wengine wa India wananicheck.
Lakini pia hata ngoma zangu zingine nikitoa, Waindia wengi pia wanapenda Tetema, wanapenda sana. Mwenyewe ananiambia huko inabidi uje. Na nafikiri sio muda mrefu nitakuwa naenda India pia. Nitakuwa nafanya media tour pia, tutakuwa nafanya some parties there. Kwa hiyo imekuwa nzuri kwangu. So ni project ambayo imekuwa successful. Nashukuru Nora, Basim na timu nzima kwa kufanikisha, au sio bana, Wasafi, au sio bana, kwa sababu the more tunashirikiana ndo the more tunafanya kitu kinakuwa kikubwa. So it is what it is, man.
Rayvanny amekuwa sio mtu wa social media sana kwa maana ya kuexpose vitu vyake binafsi. Hivi karibuni tumeona umeshare chat za mpenzi wako FAHYMA. Utatuambia pengine ni kwa nini ulifikia uamuzi kama huo, kwa sababu sio mtu ambaye tumekuzoea kufanya vitu kama hivi.
Okay. Watu wengi wamekuja hapa kunifanyia interview, nikamwambia kwamba I'm not ready to talk about mambo ya mapenzi, familia na vitu vingine kama hivyo. Naheshimu sana interview yako, naheshimu sana watu wanaoangalia, lakini for now I don't want to talk about it. Ikifika right time nitaongea, lakini for now I don't want to talk about it. Yeah.
Sawa, wimbo wako wa I Love You ndio wimbo wako wa mwisho. Kuna vitu ambavyo vinazungumza kuhusiana na huu wimbo ambavyo huvipendi binafsi?
Ambacho labda nasema sio sikipendi kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea. Ni ile kuonekana labda mimi na yule mwanamke tuna mahusiano. Ndio kitu ambacho mimi naweza kusema sipendezwi nacho, kwa sababu inatengeneza picha fulani ambayo sio nzuri kwa upande mwingine. Ehe. Kwa sababu mimi na yeye hatuna mahusiano, na mahusiano yake anayaheshimu. So at the end of the day inakuwa inaleta picha mbaya kwa mimi ninavyoona. Kwa sababu naonekana sasa tena, unaelewa sijui. So lakini all in all namshukuru sana Nana kwa sababu amejitoa kushoot video, na kama nilivyokuambia siku ya kwanza itakiwa tu shoot, lakini props hazikutimia. Kwa hiyo ikabidi tu ile siku ipite, tukashoot shot za usiku, kukakucha tukaunganisha location. Kwa hiyo hatukulala. Unielewa sijui. Kwa hiyo alijitoa sana, tumeshoot siku mbili, kajitoa mpaka tumeikamilisha. Kiukweli alijitoa, na ndio maana video watu wengi wameipenda na iko real kwa sababu iko romantic. Au sio bana, picha zilivyokaa. Yaani kama nilivyotaka iwe imekuwa hivyo. Kwa hiyo ikifika hadi hatua watu wanaona kama ni wapenzi, manake ule ujumbe umefika kwa hadhira. So it's like that, lakini mambo mapenzi hamna ya.
Kitu gani ambacho unaona yes I did it kwenye ule wimbo I Love You?
As I told you bro. Kama unavyoona nataka video iwe romantic, mtu akiona I feel. Na ndio iko hivyo. Harusi mtu anaona harusi, ukiweka picha ya harusi watu wanaona kama kweli mmeoana. Kuna mtu akiweka picha ya harusi kama kwenye video unaweza kuona hiyo video. Lakini ile kama usipomwambia mtu anaweza kujua hawa wameoana kweli. So hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka na kweli ujumbe umefika ya. Yeah.
Bwana, big time mzee.
Thanks boss.